Iende kuendelea. Asante, Your Excellency.
Haya, Mheshimiwa Koimburi, one minute. Meanwhile, kabla ya Koimburi, tuko hapa na baba yao Mheshimiwa Waititu, tuko pale na ndugu yangu Mheshimiwa Kigo Njenga ambaye alikuwa ni mjumbe wetu, sasa yeye ni mwenyekiti wa mambo ya Unclaimed Assets Authority. Nampatia kazi ya chairman huyo muungwana, na huyu baba yao pia nimemchunga, aje mambo yake kidogo iko kona kona. Haya, Koimburi.
Asante. Asante, Your Excellency. Watu wa Kamwangi, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, nikushukuru sana sababu ya kuja hapa. Your Excellency, mimi nimeoa hapa Gatundu North. Na kama vile unavyojua, pahali umetoa mke unajua mashida ya hapo. Wakaaji wa hapa mulichagua mbunge ambaye anatosha mboga, ambaye anaitwa Kururia. Tumeshirikiana na yeye kuhakikisha maendeleo yamekuja hapa Gatundu North. Na pia pale kwetu Juja, Your Excellency, ukumbuke wakati ulipitia hapo last month, ulisema ya kwamba utahakikisha tumejenga affordable housing ambazo ulisema ni wiki 2. Na ukweli ni kwamba, Your Excellency, tumeona hii shida ya kutojenga manyumba katika Kiambu County inakataria pale kwa kaunti ya Kiambu. Wamekataa kufanya approvals za manyumba ambazo ni za serikali ambazo tunaziita affordable housing. Mimi naomba, Your Excellency, hawa vijana wetu wanahitaji ajira, wanahitaji kuajiriwa kazi kupitia ile mijengo ambayo itakuja na affordable housing. Your Excellency, sababu governor ako hapa, ningekuuliza kwa heshima uambie governor Wamatangi ambaye tunafanya kazi pamoja na yeye afanye approvals ambazo ni za affordable housing, tujenge manyumba ambayo ni ya wakaaji wa kwetu Juja na pia hapa Gatundu North. Jambo la mwisho, Your Excellency, nashukuru sana sababu ya maji ambayo imetoka hapa Gatundu North. Mimi ningekuomba, Your Excellency, wale ambao ni waathiriwa ambao waliathiriwa na ile damu ambayo tunaita Karimenu waweze kulipwa haki yao ndio waweze kuendelesha maisha yao hapa Gatundu North. Your Excellency, ninashukuru sababu ya damu ambayo umeitaja, na ninajua hiyo damu itasaidia watu wa Juja na itasaidia watu wa hapa Kamwangi. Ningekuomba, Your Excellency, hao watu walipwe pesa zao, na kama ni kuhamisha hiyo damu, Your Excellency, ipelekwe pale kwa forest. Kuna forest huko juu, iende ijengwe na huko, na maji itafikia watu wa hapa, Your Excellency. Kwa hivyo ningekuomba tafadhali, Your Excellency, umesema unahitaji maji na pia sisi watu wa Juja tunahitaji maji. Kwa hivyo, Your Excellency, hakikisha damu imejengwa kwa forest, isijengwe kwa mashamba ya watu. Asante, Your Excellency.